Na hawezi toa, unajua ni hawezi toa, na mimi siwezi taka atoe mtoi wangu. Juu ni msupa ameiva na kaa fiti. Man, mimi niko ready kulea, kwani iko nini kulea mwingine, kwani iko nini? Lakini man, sasa unajua sasa akiweza jimada man. In as much as siwezi kuwa mimi ndo nimemada juu yeye ni mtu mkubwa nilimpea ball. Hiyo guilt man.
Uko sure ni yako, uko unaona ndo ni yako.
Kama niko sure kani yangu.
Eh, ujaribu kujua uripingi, uko sure ni yako.
Ladies and gentlemen, wacha kwanza ni introduce the baddies in the building. If you are a baddie watching this video, thumbs up to yourself and I salute you. Girl, keep doing what you're doing. Keep rocking what you're rocking. Keep doing what you're doing. Glow, look for money and don't settle for a less man. Yeah, kama mwanaume akupei pesa, wachana na yeye. Simple as that. Cause tell me why you're just a girl. Your money should be used to supplement what he gives you. Don't use your money on yourself if you're having a man. Oh, please, don't do that. You deserve better, bitch. Hey, yeah, cause yeah. Lakini mabadis nyu chochana sana, si ndio? Anyway, welcome to another episode of Prank Calls and today ni mwecheche. Now for today's prank calls, I want to call like five of my friends. They're my friends. And the information is nataka niwashow nikiwaambia nimeshikwa, hapana, hiyo wamezoea. So nataka niwashow mi nimefika mwisho na life na kuna msupa nimepea ball. Hey, kuna msupa nimepea ball na anasema anataka kujimada, nimemharibia life. So nione ama vijana akili zao zimefika wapi. Nimepea msupa ball, msupa wangu, but sasa imefika point huyu msupa mazee ame give up, anataka kujimada juu nimemmesia life. Yeah, hiyo ita trigger their nini. Let's start with the most stupid one. Let's start with the most stupid one. Let's start with the most stupid one. Huyu ni mjinga tu kama mimi. Wacha tu nianze na yeye nisikie maoni yake. Guys, stay tuned. Ni kumoto, ni kumoto. Let's prank call this nigga of mine. Hiki kinakwanga kijinga kama mimi. Mic iko on. I think itachukua tu sauti. Kiko wapi? Kwani kililala wapi? This young boy, I don't know where he is. Pick up my phone call. Pick up my phone call. Pick up my phone call. Ai. Hawa ndo mabeshte wangu wenye nikiwa kwa emergency nitawapigia. Juu what are these? Why is my phone ringing more than one minute and you're not picking it? Ni mimi nakwanga tu mpeti ama ni hivyo inafaa ikue? We are not staying there for long. Mbona tu ashiki simu yangu? Let's go to the next one. Let's go to the next one. Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Let's go to the next one. Acha uone vile wana reasoningi kama maodede. Let's see how they reason up. Kuongea nao ni 2 minutes. Halo, halo. Halo. Robini. Halo. Ai, huyo kwani? Wacha tumpigie tena. Na hii ni credit yangu anamaliza by the way. Wacha tumpigie tu tena. Juu hatuwezi jua rada ni gani. Pengine hata yeye ndiye ako in some deep shit. Pengine yeye ndiye alipeana mimba. Anyways, ako busy. So we call somebody else. Anaitwa Don. Oh, he's calling, he's calling. What a bro. Halo, halo.
Semaje mzee?
Ni aje?
Fiti.
Uko bie, uko bie?
Eh, niko fiti man.
Uko job?
Ndo nataka kwenda hivyo.
Wewe ulinichocha utaniletea avocado.
Sijaenda job kutoka nini jana.
Oh. Hey, saa usikii man, niko kwa ngori fulani hata saa hii sifai kuwa na smile man.
Rada kwani?
Hey, usikii ni mbaya.
Ni nini ndugu?
Eh, Sahii ni kama ninaenda ile situation ya depression.
Ni nini ndugu?
Man, usikii, kuna msupa fulani amekwanga tu msupa wangu Loki, sidhani kama mnamjua.
Mm. Mm.
Sasa usikii huyu msupa ni wale wasupa wanakuanga na sijui ni depression ama ni nini hizi, like wanakuanga tu na maisha but wanakuanga wamenyamaza. Sasa usikii nilifaka up tu mahali mazee, nikapiga yeye goal pale banako na mimba yangu. Fuck man, ako na mimba yangu man. Na sasa unajua hata hiyo si issue juu mimi kulea si issue, naweza ng'ang'ana, kwani wa kwanza.
Ah,
Issue ni issue ni bana, usikii ananiambia nimemharibia life na ni kama anataka kujimada man.
ah,
Ameshinda akinithreaten like ananithreaten na ule ni mchizi.
Usikii ule unamwambianga tu wewe jiue tu. Wallahi haki. Unaona wale wale wakishindanga kuambia hivyo hakuna kitu anaweza fanya wale.
Mm. So nimwambie tu ajimade,
Ah, wewe mwambie tu ajimade kwani.
na akiweza jimada?
Jana kwani wewe makosa yako ni gani? Una makosa ya?
Ay, usikii mimi na feel guilty mbaya.
Wewe utakuwa umemuua. Kwani wewe utakuwa umemuua makosa utafanya ni ukimwambia hebu kuja, alafu akitoka hapo enda jiue.
Eh,
Hizo ni mathreats bwana. Kwani mimi nimeambiwa mara ngapi?
eh, kwani wewe iko mahali, na unajua mimi nashuku juu man, mi siwezi like mi umochoa like ni aje hii iliingia. Unajua bado nashuku, unajua kitu, lakini inaweza kuwa tu nilisikia. Ai, unajua hata sielewi, ndio maana nasikia kaa naweza chizi man. It's bad man.
Fanya hivi wewe. Kwani ni mdogo ama ni si bora amefika 18?
Sawa, nilikuwa tu nataka nisikie maoni yako man.
Ah, wewe wacha ajiue hiyo shida.
Sawa. My friends are crazy ati wacha tu ajiue, wacha tusikie huyu amenitafuta, wacha tusikie huyu. Eh, Aki man, men don't be like that. We can do better. You cannot just advise me ati wacha tu ajiue. Eh, ni kama hiyo prank haijashika. Huyu kinyangarika amenipigia. Halo, halo.
Aje,
Ni aje man?
niko poa,
Unapumua?
niko napumua.
Ni nini unaficha hivyo? Kwani eh?
Sasa niko hapa.
Oh, uko wasa?
Mm.
Eh, man usikie sasa mimi ni kama mi na dedi.
Dada,
Usikie man niko kwa ngori ingine mwecheche.
akia nani? Nilifanyika tena.
Ati?
Nilifanyika.
Man kenye iko kampasu nimekuwa bana nikilakulaku underwater. Eh, man usikii nimekapea mimba.
Akia nani?
Na sasa ni daily design kana kwanga kasaiko like nikiongeanga na yeye track record yake ni ya usaiko design. Usikie sasa ananiambia nimemmesia life naoni haja ya kuishi man.
Na vile utapiga mkia hapo kesho.
Man, man na vile man mi ku withdraw na kwanga mdeadly. Acha kucheka. Unajua hii si story ya kucheka man, juu sasa mimi nashangaa. Unajua kulea si shida, mi hata kulea ningelea, lakini man sasa unajua sasa akiweza jimada man. In as much as siwezi kuwa mimi ndo nimemada juu yeye ni mtu mkubwa nilimpea ball. Hiyo guilt man.
Ngori ni ngori ni uko jua ni yako. Uko unaona ndo ni yako.
Kama niko sure kani yangu.
Eh, ujaribu kujua uripingi uko jua ni yako.
Si mi kuna percentage tu naona ni kama ni nguya, like sasa mi sijielewi, sielewi rada.
Eh, wajua ni kulada ni unaita aje?
Alafu sasa unajua issue iko wapi? Budo msupa ni keki. Bana huyu hata akiweza nizalia mi sina shida.
Eh, hata uko willing kuchukua hiyo risk.
Man, si mimi nakwambia story ya mtoi miezi nishtua.
Na design ni keki. Ah, eh,
Ni ile pande ya Kisii ama?
ai. Zi. Mi nimeamua tu nikuchapie niwachapie chapie nisikie maoni yenyu kwanza. Unajua ni vizuri tusikie maoni.
Maoni ni muhimu. Kwanza vile umesema ni psycho, unafaa kukaka ukimcheka usiwe kani psycho unaenda hivyo. Unafaa tu kukaa rada yake.
Alafu sasa juu saa mi hii hii. Sasa nimbembeleze tu nijaribu tu kucheza na saikolojia yake ama.
Like uone kama kwanza ukuwe sure ni yako, alafu umeshua hiyo story ya kujua ametoka kwa akili.
Mm.
Alafu mtoto uko tu, yaani uko supportive, you get the point.
Sawa.
Eh, bana.
Ah, tabanjezi.
Tutakuja bibi yao, my guy. Tukae.
Bibi shawa sio. We my friends, my friends. We at least the guy ameongea kitu, ameniambia naweza msupport emotionally mpaka hiyo kitu imtoke ya kutaka kujimada. Si ndio? Wacha tuende to the next one. Huyu sasa ni Mkisii. Wacha tusikie wa Kisii. You have a representative friend here. Eh, wa Kisii huyu sasa wacha tusikie maoni yake. Wacha tusikie maoni yake.
Sana.
Halo, halo. Kijana wa KK,
Eh, sawa.
ni aje Don Pan? Sasa niko kwa situation nataka nini inaitwanga aje? Advice. Na napigia kila mtu kwa mbogi yangu. Napigia kila mtu kwa mbogi yangu juu niko kwa situation nyingine maana nahitaji tu advice. Kama mnaweza niombea mniombee.
Eh,
Acha kucheka. Man, sasa usikii niko kwa situation ya kuna msupa nimekuwa nikifinya chini ya maji.
eh.
Huu msupa ni wale wasipa waongeangi, wasipa wametulia, nini nini. Mtoto mweupe zangu zangu, mtoto anakaa tu fiti, lakini ni psycho.
Ni psycho, what do you mean psycho like?
Like akuangi sawa, like huyu msupa hata ni wale wanaweza commit suicide.
Like
Juu sasa usikii mimi nimemdunga mimba.
Introvert.
Ingia, fungua uingie. Ni introvert.
Introvert, ai, ai, ai.
Man, sasa anaweza jimada anytime, anaweza jimada anytime.
Eh,
Na ameni threaten, ameniambia mazee nimemmesia life. Unajua sasa ndio amejoin kampo. Ndio tu amejoin kampo.
walai. Aha.
Fungua uingie. Eh, sasa ndio amejoin kampo.
So niulize, yeye anataka ball ama like hata ameshtuka?
Eh. Amechizi bana, amechizi imekuwa mbaya.
Like in how many months?
Man aje na ndio sasa inajaza mwezi.
Ah, hiyo sasa hiyo sasa
Na haezi toa, unajua ni haezi toa na mimi siwezi taka atoe mtoi wangu. Juu ni msupa ameiva na kafiti. Man, mimi niko ready kulea, kwani iko nini kulea mwingine, kwani iko nini? Lakini sasa hii kitu inanipea wasiwasi ni huyu msupa akiweza jimada man.
Okay,
Unajua sasa ni inaweza kuwa ni kama mimi ndo cause.
Okay. On her side, like yeye anataka mtoi.
Yeah, anasema mimi nimemmesia tu life, yeye anataka tu, she doesn't want to do anything with the kid with me, she just want to die.
Maybe unaona watu kama hao ni mtu hufai kumshautia, hufai hufai kumuongelesha vibaya.
Sasa nimbembeleze ama? Eh,
So kana hata humfai kuongea hadi kwa simu,
nimtafute kimguu.
Face to face, huyu mkae chini.
Sawa, hebu sawa, nilikuwa tu nataka nisikie maoni yako kama ndugu.
Eh, ukimkalisha chini
Mm,
at least anaweza kuelewa, like, but mkihandle hiyo situation na simu haiwezi work.
sawa.
Yeah, man.
Shukran. Aya, wacha tupigie man like. Sasa huyu ndio mwenye mnaonanga tukirukaruka naye kwa videos. Wacha tumpigie, anaitwa Mr Greatness mwenyewe, Majestic Ziggy. Nimemsave Mr Greatness. Wacha tu ni Mluya by the way, wacha tuone akili ya Waluya imefika wapi. Let's see. Iko dakika ngapi hapo? 15. Eh, let's see, let's see, let's see, let's see. Huyu lazima ni escalate, anakuwa pia na akili mingi.
Lazima nichachishe ama nijajishe. Hiki kinaweza kuwa kiko class hiki. Halo halo. Emani aje? Uko fiti?
Eh, niko fiti.
Maana usikii mimi niko mbaya.
Hebu acha ni mko mbali.
Eh?
Mko mbali.
Eh, niko ama unauliza nini? Kama niko home?
Eh,
Azi nimetoka home.
Eh, umeendaje?
Usikii sasa kuna mpasu mwingine man nimekuwa nikifinya underwater.
Eh,
Eh, chini ya maji tu sidhani mnamng'am. Mtoto fulani tu keki nimekuwa tu nikiwafichia man.
eh,
Na sasa noma ni ati superman leo ame break the news bana, ananiambia man ni kama usikii nilimpea mimba man. Na noma ni aje umtoi ananipigia kilia akisemaje ati usikini ati nimemharibia life, ati yeye ana feel ako messed up na hata hataki anything to do with me, anataka yeye hata hataki anything to do with the kid.
eh.
Yeye ana feel it is the end of her, na ni kama ana insinuate kama anaweza jimada. Unajua ni wale wasupa wanakuanga na stress, anxiety issues like, sijui kama unanielewa. Sasa bro, imenieka tumbo moto, sijui ni duaje, phone call zangu hashiki.
Hebu acha nimalize hapa alafu nakupigia.
Eh?
Acha niko kwa kinyozi.
Ukinipigia ukute mimi ni mteja, nitakupigia.
Eh, haya.
Hey, mlia wangu hata hapati time. You see those are type of my friends. Ningecall wengine wengi sana. Sasa credit yangu imenifanya mbaya. So it just tells me it's a wrap. It's a wrap on the phone calls prank. But make sure you do these things to your friend to know how their level of thinking sometimes. Ujue manze ukiweza anguka kwa ngori fulani, beshte yako anaweza kusaidia aje. Asikuenge ule wa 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 sasa utadu. You can also do that to your loved ones. Wale watu wako close to you. Unaitwanga aje manzi yako. Mprank siku moja tu mwambie uko kwa ngori inahitaji 10K. Uone kama atauza ile kitanda yake ama atauza makeup kit. Akupe hata thao 2 ama kazi yake tu wewe ni kumfund. Yeah, otherwise that has been my time, watu wangu wa power. If you're new to this YouTube channel, make sure you unabonyeza pale chini katika subscription, me as you always do, na appreciate tena sana nawapenda.
Alafu unapiga sharing kwa watu watano, watu watano watapiga sharing kwa watu watano wengine na itakuwa amazing. Keep supporting
And guys, nyinyi ni wase wa maana.